E bwana, mambo vipi? Karibu tena ndani ya PMTV na hii ni PM Sports Update ukiwa na mimi Justa Julius, na taarifa ambazo tumezipokea hivi punde ni kutoka klabu ya soka ya Simba imeendelea kujiimarisha katika dirisha hili la usajili baada ya kushusha mshambuliaji kutoka nchini Gambia. Nyota huyo ni Pa Omar Jobe mwenye umri wa miaka 25 ikiwa amezaliwa Disemba 26 mwaka 1998. Pa Omar anamudu kucheza nafasi kubwa mbili uwanjani ambazo ni mshambuliaji wa kati na mshambuliaji wa pili au mshambuliaji msaidizi. Pa Omar amesajiliwa kutoka katika klabu ya FC Zhenis inayoshiriki ligi ya nchini Kazakhstan, lakini pia amewahi kuzitumikia klabu za Neman Grodno ya Belarus. Nyingine ni Shkendija na Struga za North Macedonia, Sheikh Jamal ya Bangladesh, ASEC Ndiambour ya Senegal na Real de Banjul ya nchini kwao Gambia, klabu aliyoanzia kucheza soka. Wakati hali ikiwa hivyo, inaelezwa kuwa Simba inaweza kuachana na mshambuliaji wake kutoka nchini Zambia Moses Phiri ili kupisha usajili wa Pa Omar ambaye tayari ameshasaini kandarasi ya kuitumikia Simba. Kwa sasa Simba inatarajiwa kuwa na washambuliaji wawili ambao ni Jean Baleke pamoja na Pa Omar Jobe. Wewe je, unaweza kutueleza katika comment umepokeaje usajili huu baada ya kutambulishwa Pa Omar? Unadhani anaweza kwenda kufit kwenye eneo lile la ushambuliaji ambao kwa hivi kipindi nadhani kwa msimu huu imekuwa bado inaonyesha Simba ni eneo ambalo linahitaji ongezeko la wachezaji. Kwa hiyo usajili huu hapa wa Pa Omar Jobe unadhani unaweza kuziba mapengo? Tuandikie hapo chini. Alafu wakati huo huo tembelea kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Pia tunapatikana kwa PMTV TZ, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kote huko utatupata kwa username hiyo. Lakini vile vile endelea kujiunga na PMBet na kucheza kwenye promotion zake, promotion za Royal Sport kwa wale wanaotengeneza mikeka zinaendelea. Kwa hiyo pikipiki zinatoka kila wiki, cheza kwa wingi sana, endelea kujikusanyia points nyingi sana ili mwisho wa siku wiki inapofungwa basi wewe uwe ni mmoja ya washindi ambao wanaondoka na pikipiki kupitia promotion ya Royal Sport.